Ero, watu wangu, watu wa nguvu, hamjambo sana. Sasa mimi naangalia hii mambo ya Senior Dave hii. Nakwambia hii mambo itakuja kututoa roho kabisa. Yaani jamaa amekuja kwa studio anakunya kila jamaa kazi yake sasa ni kukunia kwa studio. Hii Senior Dave. Mimi nakwambia hivi. Because I know, na nilikuwa nimesha sema hii kitu mara nyingine. Kwanza angalia huyu jamaa mwenye anajiita Champee na Elvis. Afadhali huyu jamaa huyu. These people will come here wakiwa wanakunya kunya kila mahali. Watahara. Watahara mpaka mtashangaa. I'm telling you the truth. We, sasa mahali imefika, hawa magaidi wakipatikana, Senior Dave wacha hata kupembeleza kwenda kuletea mtu maji. Kama ni wa kuenda, wacha aende vizuri. Tuona ameenda, amekufa. Na hapo wewe utakuwa wewe si mwenye umemuua. Kauliwa na dawa zake. Kaenda kakuta dawa, amepukia, amekunywa tu ovyo ovyo bila kuwa na speed governor ya kunywa hizo dawa hata kidogo. Kujidunga, kufanya nini? Haya. Ndio huyu sasa mwingine tumeshuhudia hapa. Ye kazi yake sasa hapa. By the way, huwa nikiona mambo kama haya ninajaribu kukumbuka Champee and Elvis. The way, yani ile njia story yao itachukua mkondo huu, mkondo wenye story yao itachukua. Nobody will like it at all. Nobody will like it at all. Kuna kitu nataka tuzungumze hapa. Tafadhali kama unaangalia ndio mara yako ya kwanza, huja subscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo. Kama umesubscribe, unaangalia, weka hiyo like. Tusonge mbele pamoja, weka tu like tusonge. Kuna kitu kiko hapa. Mimi nikikaa hapa nikijaribu kufikiria vizuri, kwa mawazo yangu ninaona Champee na Elvis the way watakuja kwa hii ofisi. The way Champee watakuja hapa kwa ofisi, they will come. I'm telling you. Don't think that Champee ndio wataenda hivi, hata kama watapatikana na wasipopatikana, I thank God. Maana hawa macriminals wengine watakuwa wameshikwa. Wakipatikana, wakiwekwa in for it, wengine wakiuawa, that is when utaona Champee wakikuja sasa. Champee watakuja wakiwa wanakunya ovyo ovyo, wakiwa wanapepesuka mili na watingisika hivi, watatingisika bado. Wachana na huyo jamaa mwenye anatingisika anatingisika mpaka Senior Dave anaenda kumletea maji, angalau akaboesha mwili aone kama atarudi hali yake ya kawaida. Lakini haiwezi Senior Dave. Ile kitu ambacho wameweka ndani ya mwili ndicho kitu mbaya. That is the problem. Na ndio manake mimi ninapongeza sana ile kazi yenye Senior Dave anafanya. Maana kazi ya Senior Dave ni kujaribu kuona kama uovu kama huu umeisha in a society. Hapa mahali tunaishi dunia hii, yani tujaribu kukomesha mambo ya dawa za kulevya, tujaribu kukomesha, manake kuna vitu huwa zinaenda hand in hand. Ukipata hawa majamaa wa kutumia hizi dawa za kulevya, the same same guys utawakuta wao ndio wako involved katika ile biashara ya kwenda kuiba watoto, kwenda kuiba hata watu wazima na kuwakatakata, kuwaondoa viungo vya mwili kwenda kuuza. These are the same people ambao utapata wakifanya kazi kama hizi. I'm telling you. Huwezi ukapata mtu normal, mtu mwenye ako sawa kabisa, kama hajajichanganya na mambo yeyote ile akienda kufanya kazi kama hizi. Lakini wale watu ambao watakuwa wamejikoroga, wale watu ambao maisha yatakuwa yamewaendea mrama, yani haoni mbele wala nyuma. Let me tell you, ninaposema hawaoni mbele wala nyuma namaanisha nini?
Angalia the case of Elvis and Champee. Wamelelewa na Senior Dave, wamekulia maisha mazuri, wamekaa watu wazuri tu, hawana shida, hawana problems. Lakini sasa wameazi, yani wameazi, wameacha Senior Dave, wameenda kuungana na Chorea. Chorea ambaye ni mtu mwenye ameharibu, kumenuka kwa sababu ya Chorea, ni kupaya kwa sababu ya Chorea. Wameenda sasa kumuincite na kuingia katika maisha yake. Watasukuma gogo pamoja, watalisukuma kule ambako watakuja kupata Chorea ameshikwa, yuko ndani, yeye amehukumiwa kufa ama ameuliwa. Na majamaa mamulio wenzake kama huyu mulio mwenye ameshikwa hapa, mwenye anatingishika kama ile getei, ile kisaki ile ya kuwekwa mafuta taa, ile not mafuta taa, ile ya kuwekwa mafuta ya kufanya hivi ton, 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 ndio inatingishika hiyo. Sasa jamaa anatingishika kama hiyo getei, hiyo tinga tinga hiyo. Wakiwa wameshikwa shikwa, wamepotezwa, wamekufa, wameisha. Sasa Champee kama itakuwa ni bahati hawajapatikana, that is when nakwambia watakosa mbele wala nyuma. Maana mbele ni kule ambako wamekutorokea kwa kina Chorea, kutakuwa kumewaka moto, hakuna mambo ya Chorea tena, wala biashara ya Chorea hakuna, kutakuwa kumenuka, kumeharibika. Nyuma yao ni mahali walitoka kwa Senior Dave, nako waliharibu completely destruction. Sasa niambie, magogo kama haya yataenda wapi? Magogo kama haya yataenda wapi? That is when utawaona wataangalia mbele, waona hakuendeki, waangalie nyuma, waone Senior Dave bado yuko, lakini walikosea. Sasa watafanya nini? They will come. I'm telling you the truth. You will see these people coming. Watakuja back kwa Senior Dave. Maana we are praying for you, Senior Dave. And I believe Senior Dave is here to stay. Na ataendelea kukaa hapa na atakuwa hapa siku zote. Na kama ni kurekebisha jamii, Senior Dave ataendelea kufanya. Na watu wataenda kupata msamaha, msaada kutoka kwa Senior Dave. Sasa ndio majamaa kama hawa watakuwa wamepaki peke yao, hawana pa kwenda. Ndio utawaona wakiwa na chiburura na matumbo, wakikuja sasa wakiwa wanakunyakunia kama huyu jamaa sasa, wakiwa wanatingisika, mtu anapepesuka mpaka unaweza ukadhani ameshikwa na kifafa. Wacha penye Senior Dave ako na huruma, aanze tena kuwaonea huruma kusema hapana, wacha tuwasamee kwa sababu oh, kukaenda kukakucha, sikaenda sikafanya nini. Senior Dave, at that time you will be only talking stories ambazo mtu kama mimi sioni kama zitaniingia masikioni mwangu. Yale mambo ambayo hawa jamaa wameyafanya, yale mambo ambayo hawa jamaa wamekupitishia ndani, kivyangu mimi sitaki kuwaona kabisa. I don't want. Within a very short period of time, jamaa wasaa kunywa, wasaa jidunga dawa za kulevya. To make matters worse, wameenda kupepa DCI Njagi. Pia niliona anafuta anamfutia. Seriously. Kama yeye ameamua kuharibika, wacha aharibike peke yake. Sio atataka tena kuharibika na mtu kama DCI Njagi mwenye alikuwa ameamua mara ya kwanza anaambiwa apatiwe hongo, hawezi kumuuza Senior Dave, akakataa. Sasa wasaa mshika ndio niliona wanamfusia dawa za kulevya, na ni hawa hawa vijana wenye wamekuwa wakifanya kazi pamoja na yeye. Seriously, that is why I'm telling you, Senior Dave. Wewe kwanza, congratulations kwa ile kazi nzuri ambayo unaifanya. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi ambayo mmesaidiana na Officer Charles Na ile kazi ambayo tumeona, Mungu awabariki kiukweli. Lakini majamaa kama hawa wakipatikana, Senior Dave make sure hakuna msamaha kwa watu kama hawa. Malisa, finish them, let them go, let them go mahali wataenda, mahali ambapo wanachua wenyewe. Hata wakikuja njia gani ile, Senior Dave, wewe unapenda tu kuwa na msamaha wa kusema tutafanya tu. Achana na vinyangalika kama hivi. Kwanza huyu mtu wa kubembesuka hapa naangalia, yeye kazi yake ni kutingisika tu hivi. Hata kirasi ya maji hawezi akasikiria, atakupasulia kirasi zote Senior Dave. Sitaisa kirasi zako. Fukuza hii mtu. Hii mtu huwa itembee iende mbinguni tayari. Kama ilikuwa inaenda huko, kama itaenda kwa setani iende. Anyway, mashabiki wangu, kuna kitu ambacho nakishughulikia hapa. Kuna kitu safi naendelea kuwatengenezea hapa na kinakuja hivi karibuni. Kama huja subscribe, subscribe tukingojea mambo ambayo yanakuja hapa. Mungu atubariki. Mungu akubariki mahali uliko. Tuendelee kusongea mbele pamoja. Like hii video, subscribe na tusongee mbele jameni. Na kikubwa zaidi ya yote, tumuweke Senior Dave kwa maombi na Officer Charles kwa ile kazi nzuri ambayo wanafanya. Simuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Mungu awabariki.